Ebana, fainali za kombe la CRDB Federation Cup kwa msimu wa mwaka 2023-2024 zimekamilika na hii ilikuwa ikipigwa katika uwanja wa New Amaan Complex pale katika visiwa vya Zanzibar, na kubwa ambalo limetokea pale ni pamoja na kombe ambalo wamelibeba Yanga kwenye fainali hizi za mwaka 2023-2024 CRDB Federation Cup FA. Mchezo umemalizika, lakini dakika 90 ziliisha. Baada ya dakika 90 kuwa zimekamilika, wakawa wametoka bila bila, na baada ya bila bila kuwa wametoka wakaongezwa dakika 30 ambazo zilikuwa ni dakika za nyongeza baada ya kuwa umekamilishwa mchezo ndani ya dakika 90 kwa Yanga na Azam kutotokea mmoja ambaye aliibuka na ushindi wowote ule. Sasa nini kimetokea pale kwenye viwanja vya New Amaan Complex Zanzibar? Bana, game lilikuwa very tough kweli kweli kwa sababu mikwaju ya penalty imepigwa, mitano ya kwanza imeisha, wakawa wameongezwa, na jumla ya penalty ambazo zimepigwa kati ya hizo timu zote ni penalty 9, zimepigwa penalty 9, na hizo penalty 9 Yanga amefanikiwa kuwin penalty 6 na penalty 5 Azam yeye ameweza kuwin, lakini mwisho wa siku hizo penalty 6 ambazo Yanga amezipata zikawa zimeamua ubingwa wa yeye kuweza kukabidhiwa kombe la CRDB Federation Cup FA kwa mwaka 2023-2024. So hii ni mfululizo by the way, utakumbuka mwaka jana pale katika viwanja vya Mkwakwani jijini Tanga, Yanga aliweza pia kuibuka na ushindi kutokana na kumshinda ama kumfunga Azam goli 1-0. Leo hii pia Yanga anaendelea kulitetea kombe la FA kwa msimu huu hapa 2023-2024, na mpaka tunavyozungumza sasa hivi tayari Yanga ashatawazwa kuwa bingwa wa kombe la CRDB Federation Cup. Takumbuka ya kwamba vikosi hivi vimekuwa na ushindani wa hali ya juu hasa pale ambapo wanakuwa wanakutana, lakini mabingwa wa kihistoria Tanzania Young Africans wamekabiliana ipasavyo na matajiri wa Azam kwenye dimba la New Amaan Complex lililopo pale katika visiwa vya Zanzibar, na mchezo umechezwa na ulikuwa ni moja kati ya michezo ambayo ni migumu kweli kweli kwa timu zote mbili. So tunatoa pongezi kama Wananchi TV kwa timu zote ambazo zimeweza kuonyesha ushiriki wao hasa katika hatua ya fainali ya kombe hili la FA kwa mwaka huu hapa. E bana, kwako wewe shabiki wa Yanga umeyapokeaje matokeo ya leo? Mimi naitwa Manon na hii ni Wananchi TV. Endelea kutufuatilia, lakini cha msingi zaidi naomba nikupitishe hapa moja kati ya mabeki wa Young Africans, namzungumzia Ibrahim Bacca. Jana wakati akizungumza na waandishi wa habari kuelekea mchezo wa fainali za CRDB Federation Cup FA kwa mwaka huu, alisema ya kwamba wamejiandaa vizuri kupambania ubingwa wa tatu mfululizo wa michuano ya CRDB Bank Federation Cup dhidi ya Azam FC. Hawa ni matajiri wa Azam FC. Nazungumzia matajiri wa Azam ambao pia leo wameweza kuchezea kichapo cha ushindi wa penalti 6-5 kati ya zile 9 ambazo zimepigwa katika dimba la New Amaan Complex pale Zanzibar. E bana, huu ni ushindi wa tatu wa kombe hili la FA tokea limeanza kuwa klabu ya Yanga. Takumbuka mwaka jana alishinda pia pale Mkwakwani goli 1-0. Na mwaka huu hapa kaandika historia nyingine. Miongoni mwa wachezaji ambao wamekosa penalty kwa siku ya leo kwa upande wa Yanga ni pamoja na Ibrahim Bacca. Yeye ni mmoja pia kati ya wachezaji ambao walipata nafasi ya kuweza kupiga mikwaju ya penalty, lakini hali ilikuwa tofauti. Penalty ya kwanza ilifunguliwa na Azizi Stefano Ki, master mwamba kabisa huyu hapa, ambaye yeye ni nyota wa zamani wa ASEC Mimosas. Amekosa penalty ya kwanza, na Jonas Mkude Nungunungu ama unaweza kumuita Homeboy, yeye amekuwa ni moja kati ya wachezaji ambao wameweza kuufunga ule ukurasa wa magoli kwa upande wa timu ya Yanga. Takumbuka ya kwamba Mkude ni moja kati ya usajili mpya ambao ulitokea klabu ya Simba na ukawa umehamia kwenye klabu ya Yanga, na baada ya hapo tumeanza kuyaona, by the way, tumeanza kumuona Mkude yule ambaye wengi walikuwa wanamtamani kuweza kumuona akifanya maajabu, huku Yanga anayafanya makubwa, ikiwepo penalty ya ushindi ambayo iliwapa ushindi klabu ya Young Africans. So Congratulations, kongole kwa Jonas Mkude, homeboy nungunungu, ana majina mengi kidogo, ila kwa leo mie naomba niishie hapa. Asante wewe mdau ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia Wananchi TV. Mimi naitwa Manon MJ wa pili. Until next time, tutameet na tutapiga story kibao za kimichezo, burudani, siasa na kadhalika. Bye bye.